Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Katika maelezo aliyosema Sheikh Omar hapa, kitu cha mwanzo kwamba wakati wa ujahili kabla Uislamu walikuwa wakibadilisha hizi ayam ashhurul hurum, miezi mitukufu Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram, na peke yake kwa Rajab, kwamba walikuwa wakibadilisha tarehe, wakianzisha mapema, wakibadilisha kwa mujibu wa haja zao na kwa mujibu wa mahitaji yao kibinafsi. Kwa hivyo hii ndio maana nasi kama ilivyokuja katika aya. Basi jambo la pili pia ameelezea kwamba kama alivyosema Imam Shafi kwamba mwezi wa Rajab umejitenga, Rajab Mudhar, ama hii miezi mitatu Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram ziko pamoja. Hapa akafananisha na Imam Shafi, amefananisha na makhulafa rashidin, makhalifa waliongoka. Akasema kwamba makhalifa wane Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali radhiallahu anhum wamekuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa pamoja in succession. Yani ameshika mwaka 11 Hijri baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar Siddiq mpaka wa 13 Hijri, miaka 2 na miezi mitatu. Alafu mwaka 13 mpaka 23, miaka 10 ameshika Umar Khattab, miaka 10 na kidogo. Alafu miaka 23 mpaka 35, miaka 12 ukhalifa wa Uthman ibn Affan. Alafu baadaye 35 mpaka 40 akashika Imam Ali, miaka 4 na nusu, mitano, nasema miaka 5. Hapo baadaye miezi 6 amechukua mwanawe Al-Hasan ibn Ali, akatanaza akampa Muawiya Bani Umayya. Ulipohamia ukhalifa baada ya miaka 30 hii kuanzia 11 Hijri mpaka 40, miaka 30 ya makhalifa wanne umekwenda Bani Umayya. Bani Umayya waliposhika kuanzia Muawiya mpaka khalifa wao wa mwisho Marwan, Muhammad ibn Marwan nafikiri, ameshika toka mwaka 41 Hijri mpaka 132. Katika miaka 91 hii Bani Umayya wameshika ukhalifa, makhalifa 14 wameshika leo, kuanzia Muawiya mwaka 41 mpaka 60, akashika mwanawe Yazid ibn Muawiya, alafu akashika Muawiya miaka 60 mpaka 64 hapo nafikiri, alafu baadaye ukahamia kwa bin ammi zao, bin ammi ya Muawiya Marwan ibn Hakam, halafu vizazi wake Marwan ibn Hakam, Abdul Malik ibn Marwan, halafu Walid ibn Abdul Malik, halafu Suleiman ibn Abdul Malik. Baada ya Suleiman ibn Abdul Malik, hawa watoto watatu, watoto wa Marwan hawa wameshika pamoja. Alipokuja huyu khalifa wa saba hapa Umar ibn Abdul Aziz, si mtoto wa Abdul Malik bali mtoto wa nduguye Abdul Malik, naye Abdul Aziz, Abdul Malik ibn Marwan, Abdul Aziz ibn Marwan. Kwa hivyo ukhalifa ukahamia kwa bin ammi wa kina Suleiman na Walid na Abdul Malik ibn Marwan, ukaenda kwa Umar ibn Abdul Aziz nafikiri katika mwaka 91. Hapo tena ukhalifa ukarudi, manake kipindi chote kuanzia Muawiya mpaka Suleiman ibn Abdul Malik haujarudi ukhalifa kama ulivyokuwa katika makhulafa ar-Rashidin ambao wameongoza kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Umar ibn Abdul Aziz ameweza kurejesha ukhalifa kama hali iliyokuwa katika makhalifa wanne. Ndio kwa maana anahesabiwa Umar ibn Abdul Aziz ni khalifa wa tano katika makhulafa ar-Rashidin. Hivi ndivyo history inavyosema. Baada ya Umar Abdul Aziz wakashika ndugu zake tena Yazid Athani ibn Abdul Malik na Hisham ibn Abdul Malik na Walid Thani na Yazid Thalith, ukaendelea mpaka mwaka 132. Huyo tena khalifa wa mwisho Marwan ibn Muhammad amekuja kuuliwa na Bani Abbas, ukahamia khalifa katika ukoo wa Al-Abbas, ndio ukaanza ukhalifa Abbasia kuanzia mwaka 132 Al-Abbasiyin, baada ya kumua Marwan ibn Muhammad na kushika ukhalifa, ukahamia kutoka Bani Umayya ukahamia Bani Al-Abbas, Al-Abbasiyin. Lakini Bani Abbas Abbasiyin wamechukua karne nyingi tena kuanzia 132 mpaka ukaendelea mpaka 656 Hijri, makhalifa mbalimbali wa Bani Abbas. Wallahu a'lam.